Ni katika kanisa la kiwanja cha ndege jijini Dodoma. Leo ni Ijumaa Kuu. Daily News Digital imefika hapa kujionea namna misa ya Ijumaa Kuu inaendeshwa.
Nimekutendea nini au nimekusikitisha?
Baada ya kumalizika kwa misa hii, Daily News Digital inapata wasaa wa kuzungumza na baba paroko msaidizi. Kubwa ni kutaka kujua siku tatu kuu.
Nimefurahi sana kutembelewa na Daily News Digital. Wameniuliza swali na mimi ngoja ni wajibu kuhusu tatu kuu, yaani siku tatu kuu kabla ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi ya Pasaka au Jumamosi Kuu, ambako Bwana wetu Yesu Kristo anafufuka na tunasherehekea ufufuko wake huo usiku wa Jumamosi. Kumbe basi katika siku ya Alhamisi Kuu, Wakatoliki na Wakristo walio wengi duniani wanasherehekea siku maalum ya karamu ya mwisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, pale alipokaa pamoja na wafuasi wake akasherekea na akawaachia kumbukumbu ya maisha yake kwa kula pamoja, kwa kuadhimisha kazi yake ya utumishi, huduma yake kwa Wakristo na kwa watu wote kwa kipindi chote cha maisha yake hapa duniani. Basi ni vizuri mimi na wewe tukatumikiana kama Kristo alivyotumikia kwa kuwaosha miguu wafuasi wake. Basi sisi tuoshane miguu, tutumikiane, tutende yaliyo mema, tuepuke yaliyo mabaya. Kumbe basi Alhamisi Kuu ambayo Yesu anakula karamu ya mwisho na wafuasi wake inaandaa Ijumaa Kuu ambayo ni mateso yake, kwani baada ya karamu yake ya mwisho alikamatwa na hatimaye akahukumiwa afe kifo cha msalaba. Ndio hicho ambacho Wakristo duniani kote wanaadhimisha kumbukumbu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Daily News Digital, ni furaha yetu Wakristo kujivunia zawadi ya msalaba. Na katika maisha yetu kila siku tuna Ijumaa yetu na Pasaka yetu. Basi unapojikuta katika mazingira magumu, mtazame Mungu, mtazame Yesu aliyewambwa msalabani kwa ajili ya mimi na wewe, na hatimaye akatuvunia wokovu kwa njia ya msalaba. Basi mimi na wewe pia tujitahidi ili pale tunapohangaika katika maisha yetu ya kila siku tutazamie Pasaka yetu, na ndiyo Pasaka ya Bwana ambayo tunaisherekea siku ya Jumamosi usiku na hatimaye Jumapili ya Pasaka. Basi tuwe watu washindi wanaoshinda mahangaiko, misukosuko, lakini tamaa yao na hatima yao ni kumtazama Yesu Kristo. Ujumbe wangu ni daima wasichoke kumtazama msulubiwa, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyebeba msalaba, yeye aliyeteswa, yeye aliyekufa. Kwa wale wa Katoliki kuna sakramenti za wokovu, kuna kuanguka, lakini hatuna budi kusimama. Naomba msikilizaji na mtazamaji wa Daily News Digital, tazama njia ya msalaba. Bwana wetu Yesu Kristo alianguka mara tatu. Kumbe kuanguka si tatizo, bali kuanguka na kubakia pale kwenye matope, yaani dhambi zetu. Zaidi ni wasihi na kuwaomba Wakristo na wale wenye mapenzi mema kumrudia Mungu mara kwa mara. Sisi ni watu wa kuongoka na tunaongoka usiku na mchana. Pasaka siyo kula tu. Pasaka ni kushuhudia na kusherehekea yale ambayo tuliyaacha na au tulikusudia kuyaacha katika maisha yetu, lakini tuendelee kusimama. Zaidi kabisa, mimi ni wasihi wajitahidi kulinda amani, uhuru na ustawi wa jamii yetu, hasa kwa kipindi hiki kigumu ambacho ulimwengu unapitia momonyoko wa maadili. Na kwa maadili yetu ya Kiafrika na hasa Tanzania, tupige vita dhidi ya yale maadili ambayo hayana nafasi na yanamomonyoa familia zetu.
Labda utuambie Ijumaa Kuu hasa nini ujumbe kwa wanaotutazama sasa?
Ujumbe mkuu tunawatakia ujumbe wa amani. Sikukuu ya Ijumaa Kuu tumefanya kumbukumbu ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani, ndio kilele cha imani yetu.
Nawaambia wanaonitazama kuhusu Pasaka, kuhusu Ijumaa Kuu, waendelee kumwomba Mungu na waendelee kusherekea kwa ujio wetu wa Yesu Kristo kwa ufufuko wake kwa siku ya Jumamosi usiku.
Leo ni siku ambayo Ijumaa Kuu kwa Wakatoliki ni siku ya mateso ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliuawa pale msalabani, na tunapoiazimisha Ijumaa Kuu tuazimishe kwa upendo, wala tusifanye kitu kingine tofauti, tukikimbilia wakati wa Pasaka ambayo tumefunga kwa siku 40 mfungo, ili tuwasaidie wahitaji ambao wale wanakosa milo mitatu kwa siku. Sisi ambao Mungu ametujalia tuwamegee na wengine. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mtazamaji wa Daily News Digital, umewasikia wakina mama wakieleza hapa, kubwa ni amani. Kutoka hapa katika kanisa hili la kiwanja cha ndege jijini Dodoma, Daily News haina la ziada. Mimi ni Zaitun Mkwama kwa niaba ya Ben Msungu, endelea kututazama.